Katika pita pita zetu tumepita maeneo ya Kariakoo Shimoni. Hili ni soko maarufu sana kwa upande huu wa Tanzania na Dar es Salaam kwa ujumla. Tunakusanya maoni ya wafanyabiashara, watatupa nini tathmini yao kwenye sikukuu ya hii ya Idi, watatuambia ni nini ambacho kinaongezeka na ni nini ambacho kimepungua kwenye sikukuu ya hii.
Mimi naitwa Mama Jasmine. Nafanya biashara ndogo ndogo hapa sokoni Kariakoo. Nauza vitunguu na nyanya na njegere.
Na njegere. Vitunguu, nyanya na njegere vimekuwa ni vitu ambavyo vinapenda sana kutumika sikukuu ya Idi kwa sababu huwezi ukapika kitu chochote bila kuunga nyanya na vitunguu. Mapokeo ya biashara ama biashara inakwendaje kipindi hiki cha Idi hii?
Biashara ni nzito kidogo, lakini tunamshukuru Mungu. Ila biashara ziko juu sana. Kama vitunguu vipo, lakini manunuzi yake ni bei kali. Fadhali kidogo kwenye nyanya na njegere, na zenyewe walipandisha bei.
Una muda gani tokea umeanza kufanya biashara hii?
Na miaka 5.
Una miaka 5. Katika miaka yako yote mitano, mwaka huu uko tofauti, katika miaka yako yote mitano, mwaka huu uko tofauti kivipi na miaka hiyo mingine ambayo umekuwa ukifanya biashara hapa sokoni?
Mwaka huu uko tofauti kwa sababu ya tuseme labda maradhi, maana biashara sio nzuri sana.
Mapokeo ya watu kuja kufanya manunuzi hayo yamekuwa, mwitikio ni ule ule ama bado uko chini?
Bado ni wako chini. Haiko sawa sawa kama miaka mingine.
Kuna ongezeko kidogo la watu tofauti na sikukuu hii ya Idi na siku za hapo nyuma, ama siku zote ziko sawa tu?
Hapana, kuanzia tofauti toka mwezi wa 3, yani toka uingie ugonjwa, tuna kama siku 4 kidogo watu wanaonekana.
Ina maana katika tokea corona imeingia Tanzania, ina maana tunazungumza mwezi wa pili mwishoni mpaka huu, ndani ya siku 4 zilizopita ndio biashara imekuwa alhamdulillah.
Afadhali kidogo watu wanaonekana Kariakoo na wanaturizisha kidogo, japo sio sana.
Kwa jina naitwa Godfrey Pango. Biashara yangu nafanya mboga mboga kama mnavyoiona.
Wa kabi.
Nauza mboga mboga, matunda mpaka hiyo.
Biashara iko vipi kipindi hiki cha Idi? Kwa sababu tulikuwa tuna mazoea ama tumezoea hivyo kwamba Idi biashara at least inakuwa mashallah kidogo. Kwa upande wenu sasa hivi ikoje?
Ni kweli biashara imechangamka, lakini kama sio tofauti na miaka mingine. Na hii imechangamka kidogo tofauti na miaka mingine, kwa sababu miaka mingine biashara inakuwa imechangamka zaidi. Sasa hivi kutokana na mazingira tu labda ya matatizo haya ugonjwa, baadhi ya watu wengi walihama mji. Kwa hiyo unakuta biashara kidogo imerudi nyuma kidogo tofauti.
Wewe unauza vitu muhimu sana, mboga mboga ni vitu muhimu sana kwenye mwili wa mwanadamu. Labda biashara yako kwa upande wako ikoje tofauti na watu wengine?
Tofauti wa ni kweli hii vitu muhimu ambao inahitajika na wanadamu. Zingine ni mboga, lakini zingine ni dawa. Kwa kwamba akija mteja lazima umuelekeze kwamba hii iko katika mazingira haya haya, sababu wengi sana tofauti yake kwamba anapokuja kununua mboga ananunua mboga hii inasaidia nini. Kwa hiyo lazima mimi nimuelekeze mboga hii iko hivi iko hivi. Hii labda ukitumia hii unaondoa gesi tumboni. Hii ukiitumia hii hapa labda inasafisha figo. Hii ukitumia hii hapa hii ina control digestion. Unaona vitu kama hivyo hapo ni changamoto. Tofauti na mtu ambaye anauza unga, anauza kitunguu ambaye anajua kwamba anajua kumuuzia tu, anaenda kukata anaweka kwenye mboga.
Asalamu alaikum. Mimi naitwa Mama Adija. Nafanya biashara Kariakoo. Biashara mbalimbali kama viungo, nyanya, vitunguu, kabichi. Ndio biashara tunazofanya sisi ndogo ndogo.
Mwitikio wa watu kwa kipindi hiki ukoje? Kwa sababu tunategemea wewe ndio unauza viungo muhimu sana hasa kwa siku kama ya leo.
Yaani kwa sasa hivi kwa hali ya uchumi imeyumba. Tangia ugonjwa ulivyoingia, Yaani sasa hivi uchumi umeyumba. Yaani tunauza yani angalau zamani tulikuwa tunauza labda 200,000, 300,000 kama sehemu za sikukuu kama hizi zimekaribia. Lakini sasa hivi mauzo hamna, tunauza 70,000, 50,000, 30,000. Sometimes hata tunatoka empty. Hatuuzi haswa, tunabaki tu tangia ugonjwa ulivyoingia.
Wewe umekuwa ni muuza viungo muhimu sana kwenye siku hii ya kama ya leo ya Idi. Kwenye hizi siku kadhaa za hapa mwishoni kuelekea siku ya Idi, hakuna mabadiliko yoyote ambayo umeyaona?
Kidogo sana. Sio kama miaka yote. Kwa mwaka huu imeyumba sana. Sio kawaida.
Na kwa nini unahisi ni hivyo tumeyumba sana?
Kwa ajili ya corona. Huu ugonjwa ulivyoingia tu ndio imekosa. Imekuwa na stem fulani, yani imekuwa point imekuwa ni imeshuka. Lakini bila ya corona inakuwa biashara tulikuwa tunafanya vizuri kidogo, alhamdulillah, sio kama sasa hivi.
Mimi jina naitwa Suma. Nafanya biashara ndogo ndogo Kariakoo. Biashara zangu ndogo ndogo tu kama njegere, nyanya, hoho, karoti na kadhalika.
Tukirudi kwenye mwitikio wa watu kipindi hiki, unahisi watu wameitikia kama ilivyokuwa hapo nyuma?
Ya, watu wajitikia kama nyuma kutokana sasa hivi malazi kibao, kila mtu anaogopa ugonjwa wenyewe wa corona, kila kitu kimejifunga ni. Kila mtu anakuwa anaogopa ugonjwa wa corona, mkusanyiko wa watu tofauti na nyuma.
Sasa kwenye hilo labda mmejaribu kuwaaminisha watu kwamba mnaweza mkafanya hizi biashara na bila shida yoyote.
Kwa hilo ndo kama hivi Mheshimiwa Makonda kaliongea kwamba bwana ruksa kutokana na idadi ya watu corona limepungua, ndo kwa hilo kila mtu anakuwa anaamini tu moyoni mwake, lakini sio kivile, yani kila mtu anakuwa anaamini lakini sio kivile kwamba anaamini 100% yani kutokana na Mheshimiwa anasema tufanyeni kazi, lakini bado watu wanaamini kwamba corona bado lipo.
Labda kuna matarajio ambayo wewe kama wewe ulikuwa umetarajia kipindi hiki cha Idi, naona labda nategemea mimi hali itakuwa mbaya, lakini sio mpaka kipindi hiki cha Idi itakuwa sawa, alafu unaona bado mambo hayako sawa, labda ulikuwa na matarajio hayo.
Nilikuwa na matarajio haya mambo, nilikuwa kwamba hili tutakusanyika wote, tutaungiana, mazao yatashuka na hivi mpaka sasa hivi naona hali kama ile ile ya zamani tu, kawaida tu, yani kama hamna sikukuu.